Kasulu safi. Ukatili sasa, ukatili sasa basi. Wazee wenzangu mnaopiga wake zenu, niwaombe muache. Wakina mama, ofisi yangu ipo kwa ajili yenu. Ukipigwa ukaona utendewi haki ulikoenda, naomba ufike ofisini kwangu. Mimi nitakushika mkono mpaka kwenye dawati letu kuambia wakusimamie kuhakikisha unapata haki zako zote. Wakina mama ambao mmetelekezewa watoto, jukumu la kulea mtoto ni baba na mama. Hivyo nyie vijana mliotelekeza watoto, kuanzia leo ninawaagiza nendeni muwarudie watoto wenu. Kama msipofanya hivyo, serikali yetu ya Kasulu tutawalazimisha mfanye hivyo. Si waliotelekezea watoto mnawajua? Mnawajua? Wapo, wanatembea na wanakula. Sasa kama wapo, si jukumu lao kulea watoto wao? Sasa mimi niwaombe ambao mmetelekezewa watoto wenu, fikeni katika ofisi zetu, leta majina ya huyo oleza naye akakutelekeza, tutawaita, tutawaelekeza wahudumie familia zao. Kuhudumia familia si swala la kulazimishana, ni swala la hiari. Ila kama utakataa kuhudumia familia yako, tutakulazimisha uhudumie familia yako, na kulazimishwa sio jambo zuri. Jukumu la kuondoa ukatili si jukumu la serikali peke yake. Serikali hata kama tutatumia nguvu zote, hata kama tutatumia mabomu, hata kama tutatumia aina yoyote ya silaha, bila utayari wenu hatutaumaliza ukatili huu unaoendelea kwenye maeneo yetu. Ukatili sasa. Wazazi mnaoficha watoto, naendelea kuelekeza, endapo mtoto wako asipoonekana shuleni kwa muda wa siku 3, mzazi wewe unawajibika kumficha mtoto wako. Mimi niseme hivyo, wazazi ninyi waombe, fuatilieni mienendo ya watoto wenu. Siku 3 mtoto hajafika, utakamatwa ukaeleze mtoto umempeleka wapi. Wazazi tumekubaliana? Tumekubaliana? Asante. Siku 3 mtoto hajafika awajibishwe, sawa sawa? Watendaji wangu, umesikia wazazi wamekubali. Siku 3 mtoto hajafika shuleni, wazazi hao wakamatwe. Lakini naomba tena niwaombe, hili nalo mkilikubalia mimi nitafurahi. Naomba mnikubalie na hili. Mtoto akifeli shuleni, mzazi napo awajibishwe. Mnasemaje? Hilo hapana. Sasa mimi niombe kitu kimoja ili kuondoa zero mashuleni. Nikifeli mzazi wangu awajibishwe, sitakuwa vizuri? Tukifanya hivyo watoto wanatupenda, watasoma sana, wataogopa msiwajibishwe. Wanafunzi mpo? Mnapenda wazazi wenu? Mkijua wazazi wenu wanashtakiwa, mtasoma hamtasoma? Semeni kwa sauti, mkijua wanashtakiwa, mtasoma hamtasoma? Sasa inabidi wazazi tuwashtaki ili watoto wasome. Imekaa vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.